Matukio ya ajali zote jumla zilikuwa kwa mwaka huu kwa maana ya Januari hadi Septemba 2023 zipo ajali 28 ukilinganisha na ajali 18 za mwaka jana, ambayo hiyo inapelekea kuwa na tofauti ya ajali 10 ambayo ni asilimia 36. Ajali za vifo zipo ajali 19 na mwaka jana tulikuwa na ajali 13 ambayo kuna tofauti ya ajali 6 ambayo ni sawa na asilimia 32. Ajali za majeruhi. Ajali za majeruhi mwaka huu zipo ajali 9, mwaka jana tulikuwa na ajali 5 ambayo inapelekea tukuwa na tofauti ya ajali 4 ambayo ni sawa na asilimia 44.4. Watu waliokufa mwaka huu kuna jumla watu 41 wamepoteza maisha na mwaka jana tulikuwa na jumla ya watu 14 ambao inapelekea kuwa na tofauti ya watu 27 ambao ni sawa na asilimia 66. Watu waliojeruhiwa mwaka huu wapo 69, mwaka jana tulikuwa na watu 24 ambao inapelekea kuwa na tofauti ya watu 45 ambao ni sawa na asilimia 65. Takwimu zinaonyesha ajali nyingi ndani ya mkoa wa Ruvuma zinatokea majira ya asubuhi kwa maana ya saa 10 alfajiri hadi kufika majira ya saa 4, lakini vile vile majira ya jioni kuanzia saa 10 hadi kufika saa 5 za usiku. Vyanzo vya ajali. Tafiti zinaonyesha kuwepo kwa vyanzo mbalimbali vya ajali za barabarani, na miongoni mwa sababu zinazopelekea uwepo wa ajali hizi ni pamoja na matatizo ya kibinadamu kwa maana ya human factor. Hapa tumeona ajali nyingi zimesababishwa kutokana na mwendo kasi, wrong overtaking, uchovu au usingizi, ulevi, uzembe wa madereva kuendesha vyombo vya moto kwa njia ya hatarishi bila kujali hali ya barabara, hususan miteremko na kona kali. Mfano, kuna ajali ambayo ilihusisha gari namba T 800 BXB Mitsubishi Fuso kupinduka na kusababisha vifo vya watu 13 na majeruhi wawili. Hii ajali ilitokea mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 3:15 usiku maeneo ya daraja la Mtonjoka, barabara na Matui Ndongosi, ambacho chanzo cha ajali hii ilikuwa ni uzembe wa dereva kutokuchukua tahadhari na ubovu wa miundombinu. Sababu nyingine inayochangia kutokea kwa ajali ni matatizo ya kiufundi kwa maana ya mechanical defect, mfano ubovu wa mfumo wa breki, kukatika kwa mifumo ya usukani na kadhalika. Na chanzo kingine ni ubovu wa vyombo vya moto. Tatizo lingine ni ubovu wa miundombinu ya barabara, yani poor roads infrastructure. Kwanza tunapongeza TANROADS na TARURA kwa jitihada kubwa wanazozifanya kuhakikisha barabara zetu zinapitika wakati wote. Hata hivyo, yafuatayo ni maeneo muhimu sana ambayo jitihada za makusudi zinahitajika ili kupunguza madhara zaidi yasiweze kutokea. Eneo la kwanza ni eneo la Bomba Mbili stendi na maeneo ya Bomba Mbili sokoni. Maeneo haya yana mikusanyiko mikubwa ya watu nyakati za asubuhi na jioni kutokana na uwepo wa soko. Mapendekezo yetu, tunaomba kuwe na eneo hili kuwe na stendi kwa ajili ya kushusha na kupakia abiria na mizigo yao, kwani eneo hili lipo pembezoni mwa barabara kuu, magari ni mengi makubwa na madogo wakati wote. Eneo lingine ni makutano ya barabara ya Mahenge na Matalawe maarufu kama Matalawe Junction. Eneo hili kuna mwingiliano mkubwa wa vyombo vya moto na kuna mashimo, hivyo ni hatarishi kwa watumiaji wa barabara hiyo. Mapendekezo: jitihada za kuziba mashimo hayo zifanyike na kuwekwe kipita shoto, lakini nashukuru kikao chako tukufu kimetoa maazimio au tayari wameshatueleza wenzetu wa TANROADS uwepo wa kuweka mataa katika eneo hilo. Eneo lingine ni maeneo yenye zebra crossing na mikusanyiko mikubwa ya watu. Maeneo haya yawekwe matuta ili kupunguza mwendo kasi kwa madereva wengi wasiotii sheria bila shuruti na kutoa kipaumbele kwa watembea kwa miguu. Maeneo ambayo ujenzi wa barabara unaendelea, alama za barabarani ziwekwe ili kumpa tahadhari mtumiaji wa barabara hiyo. Mara nyingi alama zikiwekwa na zinapowekwa hazichukuliwi umuhimu. Kwa mfano, nitoe mfano wa barabara ya Tunduru Masasi kwenye daraja la Muwesi, bado mapipa yanatumika kama alama za tahadhari. Marekebisho ya barabara kiwango cha vumbi Na changarawe yafanyike mapema kabla ya mvua ili yaweze kupitika maeneo hayo kwa wakati wote. Na mfano wa barabara hizo ni barabara ya Likuyufusi Mkenda. Katika barabara hii kuna ongezeko kubwa la watumiaji wa barabara. Hii inatokana na ongezeko kubwa la watu katika vijiji mbalimbali inayopelekea kuwa na uhitaji mkubwa wa usafiri wa umma, lakini kutokana na changamoto ya barabara magari yamekuwa ni machache. Vile vile barabara ya Likuyufusi, Tongosi, Ada hadi na Mbendo. Barabara hii Mheshimiwa, ina milima mikali na utelezi wakati wa masika. Mapendekezo yetu, maeneo haya yenye milima na miteremko ichongwe ili barabara hiyo iweze kupitika kwa urahisi, lakini ikiwezekana kuwekwe lami kwenye zile eneo korofi kama wajumbe mbalimbali walivyowasilisha hapa, ili magari yanayotoa huduma katika maeneo haya yapite kwa urahisi, ikiwezekana yaongeze kuongezeka kutokana na hiyo barabara itakapokuwa nzuri.